Wapendwa katika Bwana, watoto wa Bwana, watumishi wa Mungu wetu, ninawatakia heri ya mwaka mpya. Baada ya muda mrefu, ninasema leo, nimesikia leo niwatakie heri ya mwaka mpya. Mwaka huu wa 2020 uwe mwaka wa ajabu. Na siku ya leo ninawaletea tu dawa ambayo itawasaidia katika mwaka huu. Dawa ni dawa, iko dawa fumbo moja, lakini kila wakati ukitoa sehemu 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 itakusaidia katika mwaka huu wa 2020. Wewe ambao umepata neema ya kumaliza mwaka wa 2019. Dawa ambayo ninakuletea katika mwaka huu, ninakuletea neno ambalo liko katika kitabu cha Wagalatia 5:22. Unashuka hapo utaelewa. Asubuhi unakamata upendo, mchana unakamata furaha, jioni unakamata amani, tena asubuhi tena unakamata uvumilivu, unakamata baadaye utu wema, unakamata baadaye fadhili, unakamata uaminifu, unakamata kiasi, unakamata upole, unakamata, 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 unakamata. Utaona maisha yako yanabadilika katika afya ya kiroho, hata katika afya ya kimwili. Hiyo ndiyo ninasikia nikupe siku ya leo katika mwaka huu, ikusaidie katika maisha yako. Maana mambo ya Bwana ambayo analeta haina sheria, ni mambo ya ajabu tu ya kutuponya kiroho na kimwili. Hiyo ndio siri ambayo leo ninakupatia katika mwaka huu wa 2022, funguo ya kukusaidia ambayo ni tunda la Roho. Upendo pia furaha na amani, uvumilivu, utu wema na fadhili, uaminifu na upole kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Mungu akubariki. Heri, heri, heri katika Bwana siku zote, tangu sasa na milele. Ni wenyu mwinjilisti Mireille Mitamba Nyamangyoko hapa. Mbarikiwe na Bwana. Amen.